Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujaungana nasi katika familia ya Hatua TV, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Hii itakufanya uweze kupata video zetu mapema tu punde zinapopandishwa hewani. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia mwisho wa hii video unaruhusiwa kuacha maoni yako katika ulimwengu wa comment, na kama itakupendeza hii video utaipenda pia utalike, lakini pia kuwashirikisha wengine kwa kushare nao hii video. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema tutakiongea sana, na kwa sababu una haki ya kufahamishwa kila kinachoendelea, ni kuhusiana na habari ya Anjella Konde Music Worldwide na Blessing ambayo ndo nyimbo yake mpya. Baada ya kuachia video, of course ameteka sana soko la Bongo kwa sasa, kwa sababu ndiye anaye trend na ana trend kutokana na story ambayo imekuwa ni kubwa sana kwa sasa kuhusiana na Harmonize fake aliyemweka kwenye video yake. Lakini kingine ambacho amefanya ama kimefanya a trend sana huyu binti Anjella ni kutokana na kwamba kwa mara ya kwanza pia amefanya mahojiano, amefanya interview. Sasa katika mahojiano yake ameweka wazi kiasi cha pesa alichokuwa analipwa Konde Music Worldwide, kiasi kikubwa zaidi ambacho ameshawahi kulipwa Konde Music Worldwide, na pia alikuwa analipwa kwa muda gani. So ni wazi kabisa sasa kwamba Anjella ameamua kufunguka na kuweka wazi kila kitu. Haina haja ya kupepesa macho, haina haja ya kukisia, lakini pia hakuna haja ya kuongea maneno ambayo hayana uhakika, kwa sababu tayari mhusika ameshafunguka. Then tunakuletea yale ambayo yeye mwenyewe ameyazungumza kupitia account ya Millard Ayo ambao ndio amefanya nao interview, shout out kwao, alikiwa na Video Videox pamoja na mwanadada Frida Aman, mtangazaji lakini pia rapper wa kike, female rapper ambaye ni bora kabisa. Ameweka wazi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea Konde Music Worldwide. Lakini pia Anjella ameweka wazi kwamba kiasi kikubwa ambacho alishawahi kulipwa na Konde Music Worldwide ilikuwa ni milioni 4. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho aliwahi kulipwa akiwa chini ya Konde Gang. Na ameweka wazi kabisa kwamba hii pesa ambayo alikuwa anaipokea hapo ni kutokana na kwamba aliwekeza kwa mkataba na lebo ya Konde Music Worldwide, kitu ambacho kinafahamika, na amesema ilikuwa analipwa kiasi cha asilimia 40 ya mapato yake yote ambayo anatakiwa apewe kwa mwezi. Kwa mfano kama ameachia nyimbo mbili tatu ndani ya huu mwezi, ama pesa yake imeingia kiasi fulani, kwa mfano imeingiza shilingi 1000 kwenye kampuni ama kwenye kazi zako, basi katika kazi zozote ambazo utakuwa unazifanya chini ya recording label ya Konde Music Worldwide, katika 1000 ina maana asilimia 40 ni ya kwako, alafu asilimia 60 inaenda kwa kampuni. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ina maana katika 1000 ile 600 inaenda kwa kampuni, lakini 400 inakuwa ni ya kwako, jambo ambalo ni reasonable na stuff kama hizo. Lakini pia mbali na hivyo, bado akaendelea kuweka wazi kwamba miongoni mwa kipato ambacho alikipata kikubwa, kama nilivyokujulisha awali, ilikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 4 ambayo alizikusanya ndani ya miezi kadhaa, anasema miezi kama mitatu hivi, kwa sababu aliamua iwekeze ili iongezeke, afanye mambo mengine ya msingi. Mbali na hivyo pia amefunguka kwamba sababu kubwa iliyomfanya lebo hiyo ivunje mkataba na yeye ilikuwa ni kucheleweshwa kwa kuwasilisha kazi ambayo ni album, na kipindi hicho alikuwa yeye anaumwa, hivyo alishindwa kufanya namna ambavyo management ya matimu ilimwagiza kuwasilisha mapema album ili mambo mengine yaendelee. Lakini bado alizungumzia baada ya kuondoka Konde Music Worldwide, alikuja akagusia story nyingine ambayo watu wengi hawaifahamu. Of course kipande hiki mimi mwenyewe kidogo nilikuwa very emotional kutokana na ukweli kwamba yeye mwenyewe Anjella ameweka wazi kwamba Alikuwa anapoteza fahamu mara kwa mara baada ya kuondoka Konde Music Worldwide, mara baada ya kuachana na Konde Music Worldwide. Amenukuliwa akifanya mahojiano hayo pamoja na Ayo TV akisema kwamba baada ya kutoka Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang, ye mwenyewe hakuwa sawa na alisema hakuwa na mwelekeo kabisa. Alikata tamaa na alikuwa akipoteza tumaini kabisa. Na anasema anamshukuru sana Mungu wake kwa sababu wakati akiwa na changamoto kama hiyo, na alikuwa na mawazo mazito sana, na pia alikuwa akiwaza sana itakuwaje, watu wameshamfahamu, ameshakuwa na jina na saizi anakuwa amebaki patupu, hana chochote, itakuwaje? Anasema akakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zungu, yeye anasema ndo alimpa moyo afu akamtia faraja, na alimwambia neno moja ambalo anasema linakaa kwenye kichwa chake mpaka saizi kwamba kwa sasa hayuko sawa. Hivyo basi akamtafutia mwanasaikolojia ambaye anatakiwa akae naye, na of course akaambiwa kwamba asiende studio kwa mfano ya kurekodi na kufanya kazi zingine, usiende disco, usitoke kwenda sehemu nyingine yoyote mpaka pale akili yako itakapokaa sawa. So shout out kwa Zungu kama alivyozungumza Anjella mwenyewe. Na bado akaendelea akasema wakati huo huo ama kipindi hicho ambacho anatafutia mwanasaikolojia, yupo ndani hajielewi, anasema ndo kipindi ambacho katika mitandao ya kijamii kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyaona na anasemwa vibaya, na akiona tu hivi basi alikuwa anazimia, yani anapoteza fahamu kabisa, mpaka ikafikia hatua watu wake wa karibu sasa, akiwemo mwanasaikolojia huyo na watu wengine ambao walikuwa nao, kwa sababu alirejea nyumbani by the way, na anasema nilirudi nyumbani kabisa ambako ni kwao, kwa sababu mambo mengi yalikuwa yanaendelea. Anasema mambo kama hayo, unajua ni kweli, unafahamu kwamba hayo mambo si ya kweli, lakini wazazi wanayaona, wanasikia na wanashuhudia. Anasema of course ilikuwa inamuumiza sana na alikuwa anapoteza fahamu mara kwa mara punde tu anaposikia hadithi kama hizo. Na nilishakujuza kwenye video iliyopita kwamba dada ambaye alikuwa anavumisha na kumchafua zaidi Anjella alikuwa ni huyo Aunty Lulu, ambaye si kumchafua Anjella peke yake, lakini pia alikuwa anaharibu ile image ya Harmonize kwa sababu alizusha uongo kwamba alikuwa na ujauzito Anjella, huo ujauzito akautoa, na so kitu hicho kikamkera Harmonize na safu kama hizo. Interview zingine anasema ujauzito haukuwa wa Harmonize, mara alikuwa na date na Dulla Makabila, so a lot of story. Na kiuhalisia kama binadamu naamini, afu kama mwanamke lazima apate changamoto, huku unawaza recording label imetemana na wewe, huku unawaza utaendesha vipi maisha yako, alafu tena mtu mwingine anakuja kukushindilia na jambo zito. Na anasema baada ya kupona sasa, huyo mtu anamshukuru, akamkutanisha na Kontawa. Baada ya kumkutanisha na Kontawa ikazalishwa Blessing, na ndio nyimbo ambayo tunaiona tunaisikia mpaka saizi. So ni uhalisia kabisa, kumbe Blessing imerekodiwa kipindi ambacho Anjella kiukweli ndo ametoka katika hali mbaya kabisa, hali ambayo si rafiki kwake, hali ambayo kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu awaye yeyote ambaye unaweza ukavumilia na kustahimili kwa muda mrefu, kutokana na kwamba maumivu bana ya moyo ni kitu ambacho hakielezeki. Kila mmoja anajua namna ambavyo anaweza akahandle maumivu yake, lakini kwa upande wa Anjella ameweka wazi kwamba alikuwa anapoteza fahamu mara kwa mara, changamoto ya maneno na kumshutumu katika vitu ambavyo anasema si vya kweli vilivyokuwa vinatokea. Of course amelia sana leo na ameumia kupita kawaida, kitu ambacho kinaonyesha kweli aliyokuwa anaendelea yalikuwa yanamtesa na kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani juu ya hili? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kutana na notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Umeipenda video hii, like na hakikisha nasi tunafahamu. Hatua TV with you everywhere.